Yes bwana, ujambo na karibu sana kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kupeana yale ambayo nazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja habari kubwa sana ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kubwa zaidi tukiangazia kwenye masuala mazima ya kimichezo, huku tukigusia masuala mazima ya transfer news, lakini pia usajili kuelekea dirisha dogo la usajili. Kama tunavyojua kwamba mwishoni mwa mwezi huu Novemba, basi dirisha dogo la usajili litafunguliwa na vilabu mbalimbali hapa nchini vitaanza kusajili wachezaji kuhakikisha wanajiweka bora na barabara kweli kweli, kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano ambayo wanashiriki. Engineer Hersi Said ambaye hapo juzi ameweza kumtambulisha kocha aliyekuwa kocha wa zamani wa Azam FC lakini pia na KMC, sio mwingine ni Molimi kutoka raia wa Burundi ambaye atajiunga na kwenye benchi la ufundi na Miguel Gamondi baada ya Musa Ndo kufukuzwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na leo tunaenda kugusia mmoja wa wachezaji ambao tayari washakamilisha usajili wao na muda wote kuanzia hivi sasa unaweza kuwa usajili wao unaweza ukawekwa wazi kuanzia hivi sasa. Na kama ni mara kwa kwanza kujiunga nasi au kutazama video zetu kupitia chaneli yetu pendwa kabisa, chaneli ya Beatus TV, ni kusi au usikose bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Na leo tunaenda kugusia moja ya usajili bora kabisa ambao unaenda kufanyika katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na kama tunavyojua kwamba Engineer Hersi Said alisema hapo awali kwamba atahakikisha anasajili wachezaji walio bora, wachezaji walio wazuri ili kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano yao kwenye michuano ya kimataifa, huku malengo makubwa ya klabu ni kuhakikisha wanafika hatua ya fainali, na kama sio fainali basi hata hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Usajili wa kwanza kabisa Jibril Sillah, huyu ndiye ambaye amekuwa mwiba mzito kweli kweli kila wakikutana na Dar es Salaam Young Africans. Jibril Sillah ambaye ana umri wa miaka 26, raia wa Gambia, mchezaji ambaye anakipiga katika kikosi cha Azam FC. Asilimia kubwa, asilimia 86 anatajwa kujiunga na kikosi cha wananchi licha ya mkataba wake kumalizika mwishoni mwa msimu huu na hana nia au ya kuongeza mkataba kwenye kikosi cha Azam FC. Azam FC wamepambana kweli kweli kuhakikisha wanamwongeza mkataba, lakini mchezaji hayupo tayari, bali amepata dili katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Engineer Hersi aliweka wazi kwamba kama mambo yatakaa vizuri, kama mambo yatakaa poa, basi usajili huo watauweka wazi kama Jibril Sillah atajiunga na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Jibril Sillah ambaye alijiunga na kikosi cha Azam FC msimu 2023-24 na amefanikiwa kuwafunga Young Africans mabao matatu tangu wakutane miamba hiyo Azam FC dhidi ya Young Africans. Lakini pia usajili mwingine babu kubwa kabisa ni kijana mdogo kutoka nchini Tanzania ambaye anakipiga katika kikosi cha Singida Black Stars. Yes. Huyu sio mwingine ni Kevin Nashon, kiungo ambaye amekuwa ni bora, kiungo ambaye amekuwa na umri mdogo lakini uzoefu ni mkubwa sana akiwa uwanjani. Kevin Nashon ambaye anatajwa pengine anaweza kuja kumsaidia Dr. Khalid Aucho, licha ya Dr. Khalid Aucho kadri siku zinavyozidi kwenda upepo au pressure inazidi kupungua, na mkataba wa Dr. Khalid Aucho utamalizika mwishoni mwa msimu huu, lakini mchezaji huyu anatajwa kuongeza mkataba mwishoni mwa mwezi huu. Hivyo Young Africans inapambana kuhakikisha inapata saini ya mwamba huyu ambaye anakimbia katika kikosi cha Singida Black Stars kutokana na uwezo wake mkubwa, kutokana na kiwango chake bora kabisa ambacho anakionyesha akiwa uwanjani. Kevin Nashon ambaye ni raia wa Tanzania, mzaliwa wa Morogoro, kijana ambaye mzaliwa wa Mwanza, kijana ambaye ameonekana kuwa na kiwango bora, experience bora kweli kweli akiwa na kikosi cha Singida Black Stars. Na moja taarifa nyingine babu kubwa kama nilivyoripoti hapo awali ni kuhusu ujio wa mchezaji mpya kabisa, huyu sio mwingine ni Xavi Onoya ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema ya DRC ya Congo. Xavi Onoya ambaye ana umri wa miaka 21 ambaye alizaliwa mwaka 2003, kijana ambaye anakipiga katika kiungo cha kati, kijana ambaye ana umri mdogo kweli kweli, kijana ambaye ni raia wa DRC ya Congo, rafiki yake mkubwa sana na Maxi Mpia Nzengeli. Xavi Onoya ambaye Anatajwa pengine kujiunga na kikosi cha wananchi, na kama tunavyojua kwamba taarifa ya hapo awali kwenye dirisha kubwa la usajili kipindi cha kiangazi, mchezaji huyo alikuwa anatajwa kweli kweli, asilimia 52 anatajwa kujiunga na kikosi cha wananchi, lakini mambo hayakwenda vizuri, mambo hayakwenda barabara kweli kweli, bali mchezaji huyo aliamua kutunzwa kama kiporo. Pengine Young Africans wameamua kuhakikisha wanamsajili katika dirisha dogo la usajili kiungo ambaye ni hatari kweli kweli, ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema, na Maxi Mpia Nzengeli ndiye ambaye anatajwa kuwa mshawishi wake mkubwa sana kuhakikisha mwamba huyo anatua katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia mwamba mwingine ni huyu hapa ambaye ni Agee Basiala, kijana ambaye ana umri wa miaka 25, pia anakipika katika kikosi cha Maniema. Huyu ni attacking midfielder ambaye ni winger, right winger wa kulia ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema. Anatajwa kweli kweli kujiunga pia na kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kuelekea dirisha dogo la usajili. Lakini pia Maxi Mpia Nzengeli naye anahusishwa pengine kumshawishi mwamba huyo aweze kujiunga na kikosi cha wananchi, licha ya klabu ya Simba Sport Club na Azam FC kuwinda saini ya mwamba huyo, lakini Young Africans imeonekana kuwa na nafasi kubwa sana ya kuchukua au kunasa saini ya mwamba huyo ambaye anacheza winga wa kulia, ambapo inatajwa pengine anaweza akaja kusaidiana na mwamba sio mwingine huyo ni Pacome Zouzoua, pengine anaweza akaja kusaidiana kutokana na mkataba wa Pacome Zouzoua kumalizika mwishoni mwa msimu huu, na Pacome Zouzoua amekuwa akihusishwa na vilabu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, Simba Sport Club, lakini pia Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Hivyo Young Africans inapambana kweli kweli kuhakikisha kama Pacome Zouzoua atagoma kuongeza mkataba, basi Young Africans waweze kunasa saini ya mwamba huyo ili aje kuziba pengo au nafasi ya mwamba huyo ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa tishio kweli kweli kwenye kikosi cha AC Maniema. Ana spidi, ana akili kubwa sana akiwa uwanjani, ana madana makubwa sana akiwa uwanjani. Usiombe ashike mpira, usiombe aguse mpira, ni mambo ambaye ni hatari kweli kweli. Kama unavyoona, kama unavyotazama hapo, amecheza na Maxi Mpia Nzengeli. Hizi ni picha wakiwa pamoja na timu moja ya AC Maniema, na AC Maniema nao wapo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Young Africans inapambana kweli kweli kuhakikisha wananasa saini ya mwamba huyu ambaye anakipiga katika kikosi cha AC Maniema. Lakini pia usajili mwingine babu kubwa kabisa ni huyu ambaye mpaka hivi sasa ndiye top scorer wa NBC Premier League, na huyu sio mwingine ni Suleiman Mwalimu ambaye anakipiga katika kikosi cha Fountain Gate, kijana ambaye ameonekana kuwa na kiwango bora, kijana ambaye amekuwa tishio kweli kweli kwenye msimu wa 2024-25, lakini pia huyu ndiye ambaye alikuwa mfungaji bora wa ligi ya Zanzibar msimu wa 2023-24. Suleiman Mwalimu mpaka hivi sasa amefanikiwa kupachika mabao 7 kwenye orodha ya top scorer au orodha ya wafungaji bora wa NBC Premier League. Lakini pia Simba nao wanawinda saini yake, bila kuwasahau Azam FC nao wanapambana kuhakikisha wanapata saini yake. Lakini Young Africans nao ndio ambao wana nafasi kubwa ya kunasa saini ya mwamba huyu ambaye anakipiga katika kikosi cha Fountain Gate. Young Africans licha kuwa na uhaba wa mastriker, uhaba wa matop scorer, uhaba wa wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga, ila Young Africans inapambana kweli kweli kuhakikisha inanasa saini ya mwamba huyu ambaye anakipiga katika kikosi cha Fountain Gate, raia wa Tanzania ambaye ana umri wa miaka 20, asilimia kubwa anatajwa kujiunga na kikosi cha wananchi katika dirisha dogo la usajili. Hizo ni taarifa ambazo aliziweka wazi afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Ali Kamwe baada ya kuhamia katika uwanja wa KMC, na alisema kwamba wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanasajili wachezaji walio bora. Na Engineer Hersi naye alisema kwamba watahakikisha hawamwachi mchezaji wao wa muhimu yeyote kuelekea dirisha dogo la usajili, bali wataongeza nguvu ambayo itakuja kuongeza nguvu kubwa na morali kwenye kikosi cha wananchi kuhakikisha anafanya bora na zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Ni Beatus TV, nikusihi usikose bila kubonyeza neno subscribe uweze kujiunga nasi mwanzo mpaka mwisho. Bye bye.